Sasa wadogo zangu, maisha imekuwa huku nje magumu sana. Mimi ndugu yenu nimepambana. Unajua wazazi tangu wakufa ameniachia nyinyi na mmekuwa mzigo mkubwa sana kwangu. Nimepambana kila njia hata angalau nipate tu pesa hata 50 bob tu kwa siku tukule hata chakula tu. Lakini nimeshindwa. Ona venye nitoka asubuhi sijapata kitu chochote. Sasa mimi kuna venye nimekuwa na kama wazo kengine hapa, lakini ni kadhambi. Mungu atatusamea kwenye nimeamua kupanga. Mimi nilikuwa nimeona leo hivi. Mtu yeyote akipita na mali hata kama ni simu ama kama ni saa. Mimi naona tu tumpore, alafu twende tutafute mali. Umeona watu wengine wako na mali huku nje. Wengine walikuwa wanaibia watu mpaka sasa ni matajiri. Sasa hivi ukiibia kwa mtu kama simu ya touch screen, hata kama ni kadude, eh? Sasa tukauzia mtu tukapata 50 baba ama 100 na tukapata chakula, ama nyinyi mnaona aje?
Ndio ni poa tu, hata sasa hivi wakipita hapa ninawaibia tu wote.
Basi sasa hiyo ndio sasa hapo ndio umeanza kufikiria kama mtu mkubwa. Unajua ingekuwa tumeanza kupanga hivyo kutoka kitambo. Sasa ingekuwa tuko na mali bana, ingekuwa tunaona vile tunavaa sasa hii. Bana naishi na hii. Nimevaa hii nguo sasa hii miaka ni hii ni mwaka wa 5 ikiisha. Sinako nguo mpya. Ama nyinyi mnafurahia maisha yetu tunakaa?
Hapana.
Basi sasa itabidi sasa mtu akipita na mali tunafanya aje?
Tunapora.
Basi hiyo ndio kodi sasa kuanzia leo.